Tulivumilia. Ka unakumbuka sisi tulikuwa tunasafiri kila siku.
Nyinyi mna moyo wa uvumilivu sana.
Sio kwamba hatuumii, tunaumia. Unajua mtu mwingine anaweza kukaa kule nje ajui, anaweza kukwambia yule cha watu wanasafirishwa, kumbe ajui toba ilahi tunatumia hela zetu. Hajui kabisa. Kwa hiyo ina maana lazima kwanza kilichopo tunakipenda. Yaani unachokaa kila muda Simba, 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 Simba. Kwa hiyo lazima ujitoe kwenye hii Simba uhakikishe. Huwezi kukaa unanungunika alafu ukasema niache, utakuwa unakosea.
Na MZARAMO hapo kwenye kuiacha. Kila nikipita kwenye peji ya Simba, posti yoyote inayopostiwa, watu wanasema hatuji uwanjani.
Unajua kwanza wana Simba waelewe kitu kimoja. Na hichi kitu kama watakuwa wanakifanya mwisho wa siku watakuja kuchekwa. Kuna kile kipengele cha barua hatuji uwanjani mpaka nini, ulikiona kile kisichojulikana kaandika nani. Alafu sasa watu wanakifata kile. Hakijulikani kaandika nani. Kile kibarua wameandika Ngogwe.
Sio yenu
Baadaye na wamekaa kimya tu, wanasubiria tufate yale matakwa yao, wawe tumeingia kwenye mfumo. We labda nikwambie Tuzo, kwenye Simba sasa hivi tunakwenda kugombea kuchukua ubingwa wa ligi, si ndio? Tukicheza michezo yetu yote.
ambao mmekuwa mkizungumza kila mwaka kusema mnaenda kugombea.
Yes, sawa. Ligi iko mwanzoni, tuna mechi 5 sijui ngapi, si ndio? Tukicheza michezo yetu yote, si tuko nyuma ya pointi 2, lakini yule anayeongoza hatujakutana naye. Sawa sawa? Anayeongoza hatujakutana naye. Lakini aliyotusimamisha sisi, yule anayeongoza pia hajakutana naye. Unakata tamaa.
Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa
Ukati tunakwenda kwenye kimataifa, ukikata tamaa wewe unaisaliti klabu yako. Ukikata tamaa, twende tukaisapoti kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Wale wachezaji wenyewe, unaweza ukashangaa wachezaji labda unasema performance, lakini na wao wenyewe inawezekana wanaumia, wanahitaji kuupambana, lakini wanapotuona sisi, nafsi imeumbwa na haya. Na mimi nakwambia binadamu yoyote aliyoumbwa na Mungu anapenda sifa. Kuna wengine wanapenda sifa na hela, au kuna mwingine hela nyingi sifa kidogo, lakini wengi, Jamhuri Kihwelo Julio unamwonaga anakwambiaga mimi na hela napenda sifa na hela napenda sifa. Na kweli anapenda sifa. Kitu cha kusifiwa, yani afanye kitu ambayo atakuwa anasifiwa anakipenda. Sasa ina maana tunaweza kuwepo uwanjani pale na nini, wale wakatufurahisha,
kwa hiyo sio miongoni mwa wanaokataa.
wakapambana. Hatutakiwi, na mimi si thubutu kumuona mwana Simba wa kweli akasema siendi uwanjani kisa labda tumefungwa mechi 2 zile, au kisa haya unasema kwamba viongozi,
Shida sababu kubwa ya wao wanasema viongozi hawasikilizi. Sio matokeo ya timu. Viongozi hawasikilizi. Kwa wanaona kuna sehemu kuna shida.
nayo inatakiwa kujua akisikilizwi wapi. Haisikilizwi, sio kwamba nasifia viongozi na wapendelea viongozi, hapana. Yaani nasema asikilizwi wapi. Alienda kwenye bodi, kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kwenda kuonana sijui na Magoli, kwenda kuonana sijui na Mkwabi, kuonana na Mangungu na nani, sijakwenda. Sasa kusikilizwa iwe umekaa kwenye interview akupigie simu yeye, kwa nini wewe viongozi namba tunayo tusiende pale?
Hizo kwa maana ya kwamba madai yao wanataka Mangungu aondoke.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo wasikilizwe. Unajua Mangungu yuko upande wetu, yuko upande wetu sisi.
Kwa mujibu wa mashabiki wao
Sawa sawa. Kila mtu anakwambia Mangungu aondoke, aondoke, sawa. Lakini tunafanyaje sasa kuondoka? Ina maana anaondoka kiuni.
ndo wanataka sasa kwamba waanzie kwa kugoma, waanzie kwa kugoma kwenye mechi, sababu kwa kuongea kujiuzuru amekuwa hataki.
Kuondoka kiuni. Yaani hiyo wewe, hiyo sasa labda nikwambie hakuna mwana Simba mwenye uwezo huo. Hiyo wanaweza wale wenzetu.
Na wakusema aende uwanjani.
Hiyo sasa wanachosema hiyo sasa. Wanataka mfano we MZARAMO sema, wewe nani sema, sema. Kwa hiyo mtu aondoki kwa maneno. Umeona
Kwamba kama wanataka aondoke wafanye vitendo.
eh? Kama anataka aondoke, Ina maana ni kwenda kumsomea vipengele vyake. Bwana we, kwenye kitu hichi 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 umekosea, hichi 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 hichi. Sasa kusema sio kwenye vyombo vya habari, twende tukamkabili, labda na yeye anacho cha moyoni cha kutueleza tukaelewa.
Kwenye mkutano aliwakimbia. Mkutano wa wanachama. Ndio alikimbia.
Akuja.
Wanaona aliwahi kuondoka kabla hamjatoa madukuduku. Kusema mwenyekiti hiki na hiki akiendi.
Yaani kile kilichokuja ulimsikiliza Magoli. Magoli alisemaje? Ambayo hata na mimi nilikuwa nasema hivyo hivyo. Katukimbia. Na nilitoka kwenu na sie tukasema taa ilivyozimika kakimbia. Tulisema sie. Umebe, nilisema na mimi, kwani hatukusema? Ina maana hatukupenda vile kilivyoisha, lakini kulikuwa na vitu sisi hatukuvielewa na Magoli alivieleza vile vitu. Kwa sababu nafasi watu walipewa ukweli, walipewa baadhi. Wengi, yani baadhi hawajanyosha mkono, wamesikiliza hivi na hivi. Unajua kwa nini analaumiwa kiongozi? Kiongozi ndo kila kitu. Yaani Bwana Murtaza Mangungu yeye ndo kila kitu. Kama itakuwa jahazi linazama, yeye ndo anabeba kila kitu.
Kila lawama.
Kwa sababu wa wanachama.
Sawa. Mzaramo, wewe unavyoona Simba usajili changamoto, aina ya wachezaji watu hawaridhiki nao.
Umeona?
Wewe unahisi shida ipo wapi kwenye usajili?
Ujue kwenye usajili, mimi kwa kuwa nimecheza mpira najua unaweza kumchukua mchezaji mzuri kule alipokuwa anafanya.